Wa'lam anna lillahi asma'un kulluha husna, na mtambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina mazuri. Wa sifatuhu kulluha uliyan, na sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala zote ni tukufu. Walikulli ismin wa sifatin ubudiyatun khassa, na kila jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna ibada maalum. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akasema, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo. Ndio maana tukasema walikulli ismin wa sifatun ubudiyatun khasa, na katika kila jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake kuna ibada maalum. Na miongoni mwa ibada ambazo tunatakiwa tuzifanye kupitia Asmaullahil Husna, kupitia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumwomba yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Na katika maneno yake mengine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Wa min asma'illahi al-'idham, na miongoni mwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Assalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amani, na sisi tunatakiwa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia jina lake Assalam, ili aweze kudumisha amani katika nchi yetu. Kama annahu Subhanahu wa Ta'ala huwa salam, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amani, faminhu kullu salamin wa amni wa amani, basi kutoka kwake kuna kila aina ya amani na utulivu. Wa man ibtagha as-salamata min ghairihi falam yajidha, na yoyote atakayetafuta amani kutoka kwa mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo hawezi kuipata amani. Ikiwa wewe unatafuta amani, basi itafute amani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walidhalika, na kwa sababu hiyo ndiyo maana tunamkuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yuhaqiqu hadha al-ism al-a'zam, alikuwa analithibitisha hili jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada kulli salatin mafruḍa, baada ya kila swala za faradhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamaliza kuswali swala ya faradhi, cha kwanza kabisa kana yastaghfirullaha thalatha, alikuwa yuamtaka maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tatu. Thumma yaqul, kisha alikuwa akisema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dhal jalali wal ikram. E Mwenyezi Mungu, wewe ni amani na kutoka kwako inapatikana amani, umetukuka e Mola wetu mwenye utukufu na ukarimu. Kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufundisha ibada ya swala, inatufundisha amani na utulivu. Na ndiyo maana utakuta maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyahakiki na kuyarejea rejea kila baada ya swala ya fardhi, na akatufundisha na sisi tuyarejee kadhalika. Lakini kama hilo halitoshi, wa kullu musalli fi tashahudihi, na kila mwenye kuswali katika tashahudi yake, iwe ni tashahudi al-awwal au tashahudul akhira, iwe ni ile tashahudi ya mwanzo au tashahudi ya pili, Yusallimu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa kumtakia amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ala ibadillahi salihin, na watakie amani waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa wema. Bado hapa tunafundishwa ibada ya swala inatufundisha amani na utulivu. Cha kwanza tunamtakia amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pili tunawatakia amani waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha salawatuna tuallimuna ahamiyata salam, hivi ndivyo swala zetu tunazoziswali kila siku kutwa mara tano zinatufundisha umuhimu wa amani. Waman dakhala baitan, na hivyo hivyo yoyote atakayeingia nyumbani au kwenye nyumba yoyote, shuria an yusallima ala ahlihi, ameshariiwa au amewekewa sheria awatakie amani watu wa nyumba hiyo. Fa innaha tahiyatan mubarakatan tayyiba, hakika amani ndio maamkizi yaliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, mutakapoingia kwenye majumba basi jitakieni amani nyinyi wenyewe. Ai, maana yake falyusallim ba'dhukum ba'dha, takieni amani, takianeni amani nyinyi kwa nyinyi. Moja kwa moja hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha umuhimu wa amani na utulivu. Lakini kadhalika wa fi ittibai taalimi dini salama fi dunya wal akhirah, na hivyo hivyo katika kufuata mafundisho ya dini ndani yake kunapatikana amani hapa duniani pamoja na akhera. Huwezi ukaipata amani hapa duniani wala huwezi ukaipata amani akhera, manake amani inahitajika sehemu zote, sio duniani peke yake, hata akhera pia mwanadamu anahitaji amani. Kwa hiyo amani haiwezi kupatikanwa duniani pamoja na akhera isipokuwa kwa kufata mafundisho ya dini. Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Taha, wassalamu ala man ittaba alhuda, na amani inapatikana kwa yeyote atakayefuata muongozo. Ndugu zangu katika imani, alislamu dinun amanin wa salamatin, Uislamu ni dini ya amani na ni dini ya salama. Laisa li ahli lislami fahasab, amani sio kwa Waislamu tu, bal hatta ala ahli dhimmati wal ahdi wal mithaq, bali amani inatakiwa kudumishwa hata kwa hawa ahlu dhimma wal ahdi wal mithaq, wale ambao tumefunga nao mikataba ya maridhiano juu ya kupeana amani, kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipohama Maka akenda Madina, aliwakuta Mayahudi, alifunga nao mkataba wa maridhiano ya amani, isipokuwa pale walipokengeuka. Hivyo ndivyo inavyotufundisha dini ya Uislamu. Sehemu ambayo hakuna amani na utulivu, wewe Muislamu huwezi ukafanya ibada yako vizuri. Mathalan, ibada hii ya swala inahitaji tumaaninatul qalbi wa tumaaninatul jasad, utulivu wa moyo na utulivu wa mwili. Endapo utulivu wa moyo hautopatikana katika ibada yako ya swala, kadhalika utulivu wa mwili, huenda hata swala yako isitimie, na kama itatimia itakuwa ni katika mimbabi dharura, ni katika mlango wa dharura, ile salatul khawf. Hii ni kuonyesha umuhimu wa amani, na hata kwa wale ambao wanajishughulisha na mambo ambayo yanafungamana na muamalatu baina nnas, matendeano ya kazi yaliyoko baina ya watu. Huwezi kwenda katika biashara ukapata tumaaninatul qalbi pasina kuweko amani. Na ndiyo maana tunasema alislamu huwa dinu salamat wal aman, Uislamu ni dini ya amani na utulivu. Ndugu zangu katika imani, nimetangulia kusema kwamba min asma'illahi alhusna, miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa salamu. Mwenyezi Mungu analo jina, yeye anafahamika kama assalamu, ikiwa na maana ya amani. Wa man ibtagha salamata min ghairihi falam yajidha, Na nikasema kwamba yoyote atakayetafuta amani kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawezi kuipata amani. Na nikasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo mazuri. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja hapo alipo kwa fursa yake ana wajibu wa kuiombea nchi yetu amani, lakini vile vile kumuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe siha njema, lakini pamoja na hikma alionayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie hikma, kwa sababu amepewa jukumu kubwa. Mamilioni ya umma huu wa Watanzania unamtazama yeye, na hata hivyo ni huku kwetu tu, lakini katika nchi za wenzetu, katika hutuba mfano wa hutuba za Ijumaa kumewekwa kipengele maalumu kwa ajili ya kuiombea nchi amani, lakini vile vile kumewekwa kipengele kwa ajili ya kumwombea rais. Tunasoma katika ile hutuba ya Ibn Nabati, wakati ule zikitumika sana huku kwetu, kuna kipengele cha kuiombea nchi amani, lakini kadhalika kuna kipengele cha kumwombea kiongozi wa nchi amani. Ndugu zangu katika imani, leo amani ikitoweka, haya tunayoyaona hayatokuweko tena. La mtu kuhudhuria swala za Ijumaa akiwa na utulivu, kwenda katika shughuli zake akiwa na utulivu, haya hayatoonekana tena. Na kwa bahati mbaya, an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, siku zote neema huwa haijulikani mpaka pale itakapoondoka. Leo tumekuwa ni watu wa kushabikia mambo pasina kufahamu. Kwa mfano, hii juzi kumetokea katika nchi yetu watu kujaribu kutaka kuandamana, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiyashabikia mambo haya ni sisi Waislamu, na hali ya kuwa dini yetu inatukataza kutoka dhidi ya viongozi. Na tunapojaribu kusoma, tunapojaribu kusema, utaona comment namna zinavyoshuka chini. Hawa ndio machawa wenyewe hawa, hawa ndio mashehe ubwabwa. Hata kama lile unalolieleza liko katika haki. Wallahi Watanzania tunayo neema kubwa, na hii neema hatutoijua mpaka pale itakapotuondokea. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala asije akatujaribu kwa kuiondosha neema hii. MUISLAM hajaruhusiwa kudai haki kwa njia ya maandamano. Hakuna ruksa kama hiyo. Tunasoma hadithi tena inapatikana katika Bukhari na Muslim. Sahaba mmoja anaitwa Salama ibn Yazid al-Ju'fi aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, araaita in qamat alaina umara, unaojaje lau watatutawala viongozi, yasaluna haqqahum, hao viongozi wakawa wanatuomba haki zao na sisi tunawapa, wayamnauna haqana, lakini sisi tunapowaomba haki zetu wanatunyima. Na hili ndio miongoni mwa mambo ambayo yanalalamikiwa. Hawa wanasiasa wanalalamika kwamba hawapewi haki zao, na wanajiweka niaba ya raia wa Tanzania, yani wao ndio wasemaji kwa niaba ya raia wa Tanzania. Wanaomba haki zao, hawapendwi, hawapewi zile na haki zao, lakini wao wanatoa haki zao. Sasa swali kama hili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Nabii Allah, araaita in qamat alaina umarau, ewe Mtume wa Allah, unaonaje ikiwa watawala watatutawala sisi, yasaluna haqahum, ikawa wanatuomba haki zao sisi tunawapa, wayamnauna haqana, lakini sisi tunapowaomba haki zetu wanatunyima. Famadha taamuruna ya Rasulullah, unatuamrisha nini ewe Mtume wa Allah? Muulizaji kana kwamba alikuwa anataka Mtume aseme tokeni na muandamane dhidi ya yule mtawala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwa mara ya kwanza hakutoa jawabu, alimpuuza muulizaji kwa sababu alijua kusudio la muulizaji ya kwamba anataka watoke waandamane dhidi ya mtawala. Lakini muulizaji huyu akalirudia swali kwa mara nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Kwa kumwambia isma'u wa atiu, sikilizeni na mtii. Alaihim ma humilu wa alaikum ma humiltum. Hao watawala wana majukumu waliobebeshwa na Allah ya kuhukumu kwa uadilifu, na nyinyi raia munayo majukumu yenu mliobebeshwa na Allah ya kusikiliza na kutii. Huu ndio Uislamu. Huwezi wewe Muislamu ukadai haki yako kwa njia za maandamano, hata kama maandamano yako ndani ya katiba, lakini sio katiba ya Uislamu. Kanuni hii hakuiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtawala hahukumu kwa uadilifu, ataulizwa yeye na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, kwa nini haukuhukumu kwa uadilifu? Na wewe utaulizwa kwa nini haukusikiliza na kutii. Kwa ni jukumu letu sisi kuwasikiliza watawala na kutii. Na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza kutoka na kuandamana dhidi ya mtawala? Kwa sababu alijua kuna madhara ambayo yanaweza yakatokea wakati wa utawala wa Al-Ma'mun, na ndicho kipindi kilikuwa cha Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wakati ule mtawala Ma'mun alikuwa anawalazimisha watu waseme Qur'ani kuwa ni makhluki, na Imamu Ahmad ibn Hanbal yeye msimamo wake ilikuwa Qur'ani kalamullah, Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Ahmad ibn Hanbal akapigwa bakora mpaka akazimia. Watu wakatoka kumfuata Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakamwambia Imamu, mbona huyu mtawala anatutawala anafanya dhulma? Mtawala huyu si mwadilifu, wanawazuoni wanateswa, kuna wengine wanauawa, kwa nini tusitoke dhidi yake? Sikilizeni jawabu la Imamu Ahmad, akawaambia subhanallah, addimau addimau, jamani, msifanye hivyo, msifanye hivyo, mtasababisha umwagaji wa damu. Fa inni la ara dhalika wala amuru bi, mimi siliafiki jambo hilo wala siliamrishi litendeke. Imamu Ahmad ibn Hanbal alisema, aliposema fa inni la ara dhalika, mimi siliafiki hilo, yani haoni katika Qur'ani na Sunna ya kwamba Qur'ani au Sunna imewaruhusu watu watoke na kuandamana dhidi ya mtawala. Ndiyo maneno ya Imamu Ahmad ibn Hanbal kusema fa inni la ara dhalika wala amuru bi, mimi siliafiki hilo wala siamrishi hilo litendeke. As-sabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo madogo madogo tunayoyaona, khairu min alfitna, ni bora kuliko fitna allati tusfaku fiha dima, fitna ambayo itakuja kuleta umwagikaji wa damu. Watustabahu fiha alamwalu, na mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma. Watuntahaku almaharim, na mambo ya haramu yatafanywa. Na haya ndiyo tunayaona yanajiri katika nchi za wenzetu. Cha kwanza kabisa wamehalalisha umwagikaji wa damu, watu wanauana pasina mipaka kabisa, lakini watu wanaingia katika maduka na kuchukua mali za watu kwa dhulma. Vile vile mambo ya haramu yanafanywa, kina mama wanabakwa na watoto wadogo, kazi za kijamii haziendelei. Hili ndilo alilokuwa akilikemea Imamu Ahmad ibn Hanbal, anawaambia subhanallah, addimau addimau, musije mkafanya hivyo, musitoke mkaandamana dhidi ya kiongozi, mtasababisha umwagikaji wa damu. Fa inni la ara dhalika wala amuru bihi, mimi siliafiki hilo wala siamrishi hilo litendeke. Alfitnatu ala ma nahnu fihi, asabru ala ma nahnu fihi, subira juu ya haya matatizo munayoyaona, khairu min alfitna allati tusfaku fiha ad-dima wa tustabahu fiha al-amwal wa tuntahaku al-maharim. Hii subira juu ya matatizo haya tulionayo ni bora kuliko hiyo fitna mnayoitaka nyinyi. Itakuja kusababisha umwagikaji wa damu, mali za watu zitachukuliwa kwa dhulma, mambo ya haramu yatafanywa sana, na dini haitofanyika wakati huo. Muulizaji akamuuliza Imamu Ahmad ibn Hanbal, wannasu alyawm hum fi fitna, na hii leo mbona watu wako katika fitna, unaiogopea fitna gani wewe? Imamu Ahmad akamwambia, wa inkana, hata kama watu wako kwenye fitna, innama hiya fitnatun khassa, fitna mnayoiona hivi sasa ni fitna inayowahusu baadhi ya watu tu. Fa idha waqa'a saifu ammatil fitna, lakini silaha ikianza kufanya kazi fitna itawaenea watu wote. Mfano huu hebu urejeshe kwa wanasiasa wetu wa hivi sasa. Fitna hii inawahusu wanasiasa tu, lakini vita ikitokea Fitna itawaenea watu wote, haitobagua, sio mwana CCM wala mwana Chadema wala mwana ACT Wazalendo. Fitna itawaenea waliokuwemo na wasiokuwemo. Mathalan ni wazee ambao hawana hatia, lakini nao pia wataingia katika fitna. Watoto wadogo hawana hatia, wataingia katika fitna. Kadhalika kina mama ambao hata hawaingii vitani, nao pia wataingia katika fitna. Wagonjwa walioko mahospitalini hawatotibiwa. Watoto ambao ni haki yetu tuwape elimu hawatokwenda mashuleni. Imamu Ahmad akamwambia, wa imkana, hata kama fitna ipo, innama hiya fitnatun khassa, hii ni fitna inayowahusu baadhi ya watu. Fa idha waqa'a as-sayfu ammat fitna, silaha ikianza kufanya kazi fitna itawaenea watu wote. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna kitu kuandamana dhidi ya kiongozi, hata kama maandamano ni ya amani. Katika Uislamu jambo hilo haliko. Tuna namna ya kudai haki zetu kwa kumnasihi mtawala. Kunachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kutumia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, Assalam, jina lake ambalo ni amani, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi ni kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Allah amzidishie hikma. Lakini pia tuwaombee wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na naibu wake, na waandamizi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pasina kumsahau kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu yeye yuko niaba ya rais katika mkoa wetu huu wa Mwanza. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie juu ya haya tunayoendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.